Mambo mengi zaidi yanaendelea kujitokeza kwenye viunga vya michezo, lakini kubwa zaidi asubuhi ya leo tumeamka na taarifa mpya kabisa inayomhusisha Elie Mpanzu ambaye mchambuzi wa kimichezo kutokea EFM Wilson Jambia, mzee wa Jambia tunasema, Wilson Huruma alikuja na taarifa kama ifuatavyo, ilikuwa inamhusu Elie Mpanzu Kibisawala. Mzee wa Jambia aliandika kama ifuatavyo: Taarifa za kuaminika kutoka kambi ya Simba Sports Ismailia Misri ni kwamba Elie Mpanzu Kibisawala bado hajafika na hapokei simu za viongozi. Kundi la pili, wachezaji ambao hawapo kwenye michuano ya CHAN wameripoti jana bila jina la Elie Mpanzu na kuzua wasiwasi na hofu kubwa kwa viongozi. Viongozi pia wamejaribu kumfikia Elie Mpanzu kupitia meneja wake. Cha kushangaza bado wamekosa ushirikiano kabisa. Viongozi wameweka mpaka mwisho leo Elie Mpanzu kuwasili kambini Ismailia kabla hawajachukua hatua za juu zaidi za kinidhamu. Hii sio good morning kwa Lunyasi. Hichi ndio kitu ambacho asubuhi ya leo alikiandika mzee wa Jambia Wilson Huruma, huyu mchambuzi wa kimichezo. Lakini baadaye Hansi Rafael Mombeki, mchambuzi pia kutoka Crown FM, akaja na taarifa inayosema kama ifuatavyo: Issue ya Mpanzu kutopokea simu za Simba ni propaganda. Mpanzu leo atafika Misri na Simba wataposti picha zake za mazoezi muda wowote. Mpanzu ni mali ya Simba na ameongezewa mshahara kuelekea msimu ujao. Yanga hawamchukui Mpanzu kwa sababu nafasi za wachezaji wa kigeni zimejaa. Hii ni propaganda ambayo imesukwa ili kutengeneza tension, kisha baadaye klabu itaachia picha zake akiwa mazoezini. Mpanzu ni Simba na simu anapokea. Aliandika hivi Hansi Rafael Mombeki. Kabla ya hapo Ahmed Ally, afisa habari wa Simba, hajaja hadharani na pia akaandika kama ifuatavyo, na baadaye Hansi Rafael Mombeki pia akamjibu. Ahmed Ally ameandika kama ifuatavyo: waliosema Mpanzu harudi Simba ndio wanaohangaika kusema yupo Misri. Waliojibadilisha majina na kujiita Eliza ndio wanapambana kutuma watu waandike Mpanzu amewasili kambini Misri leo. Yaani ghafla wamekuwa wasemaji wa kambi yetu, na sisi tunawaambia mtambulisheni sasa, huku kwetu hayupo, tunahisi yupo kwenu. Aliandika hivi afisa habari wa Simba Ahmed Ally. Lakini pia Hansi Rafael Mombeki akaja akajibu kwa upande wake na kuandika kama ifuatavyo akimjibu Ahmed Ally: ishu ya Mpanzu kutopokea simu za Simba ni propaganda. Mpanzu leo atafika Misri. Kuna ambayo alijibu. Hansi Rafael Mombeki akajibu kama ifuatavyo: nasikia mwenye kitengo chake cha habari toka jana anatafuta jinsi ya kuzima utambulisho wa Zimbwe pale Yanga, hivyo leo kaamua kuwatumia watu wake wa karibu kusambaza propaganda ya Mpanzu kutopokea simu ili wanasimba waingiwe na hofu na shauku ya kutaka kujua Kibisawala yuko wapi, na siku ambayo Zimbwe atatambulishwa basi picha za Kibisawala zipostiwe kuzima utambulisho wa left back. Ukitaka kujua hilo, chunguza taarifa ya Mpanzu kutopokea simu imeanzia wapi, utaelewa mchongo mzima. Anzisha tatizo kisha litatue mwenyewe, uonekane umetumia nguvu na gharama kubwa kufanikiwa. Ila wahuni tumestukia mapema na kuja kuwajuza watu kuwa Mpanzu yuko njiani tu Misri na simu anapokea, kitu ambacho kimeharibu mchongo wote. Hii nchi ina mambo sana. Amekuja kuandika hivyo Hansi Rafael Mombeki akionekana anamjibu Ahmed Ally kwa kile ambacho ameweza kukiandika. Lakini aliyeanzisha hili jambo Wilson Huruma, mzee wa Jambia, akaja na kuandika ifuatavyo: kuna muda wachawi wanabipu, alafu wewe unaamua kuwapigia kabisa, tena kwa namba ngeni. Hai, niite Elie Mpanzu Kibisawala. Na Ahmed Ally akaja akacomment akasema kwamba alafu unawapigia kwa namba Ngeni, akaweka emoji za kucheka. Hicho ndo kitu ambacho kimezua gumzo kuanzia asubuhi ya leo kutokea ambacho kimeanzishwa kuhusiana na mchezaji Elie Mpanzu kutopokea simu za Simba, lakini pia kutokuwasili kule Misri ambako ndiko pre-season ya mnyama Simba inafanyikia huko, ikiwa wachezaji awamu ya kwanza walienda, ikaja wachezaji awamu ya pili pia walienda kujiunga na kikosi, lakini taarifa za Elie Mpanzu zikawa ndo sintofahamu. Tunakumbuka kwamba siku za nyuma kidogo Young Africans walihusishwa na kumuhitaji Elie Mpanzu kwenye kikosi chao kwa kiasi kikubwa, na walianza kuzungumza kwa upande wao, ikafikia hatua afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe anajiita Eli na akasema tenda mahakamani kubadilisha jina na kujiita Eli Kamwe. Aliweka hivyo wazi. Hivyo leo kimetokea hivyo, lakini kubwa zaidi, kila mmoja kumekuwa na mzunguko mkubwa. Wapo ambao wanasema kwamba ni propaganda ambayo imetengenezwa kama alivyozungumza Hansi ili kuja kuzima hili jambo ambalo linaenda kutokea, kwa sababu tunafahamu Zimbwe Junior kwa asilimia kubwa tayari amekwisha kusainiwa kwenye viunga vya Young Africans, na hivyo unasubiriwa utambulisho wake. Moja kati ya utambulisho ambao umekuja kuibua mzozo ni utambulisho wa mchezaji. Tunafahamu kile ambacho kilitokea kwa Jonathan Sowah ambacho kiliwachukiza kwa kiasi kikubwa upande wa Young Africans na kuahidi kwamba wao ndio wanaanza upya na wao ndio wazee wa propaganda. Huenda pia kuna kitu kikubwa wamekusudia ukifanya katika utambulisho wa mchezaji Zimbwe Junior, kwa sababu ametoka mitaa ya pili, mitaa ya wekundu wa Msimbazi Simba, na kila mmoja ameanza kuzungumza la kwake. Mashabiki wa Simba pia walikuwa na wasiwasi, hofu ikiwa mitanda, kila mmoja akijiuliza wapi alipo Elie Mpanzu, kwa sababu tayari alikuwa anahusishwa kwamba yuko Simba kwa mkopo na mambo mengi zaidi yakaweza kuzungumzwa, lakini kwa inavyoonekana Elie Mpanzu bado ni mchezaji wa Simba na ataenda kuungana na kikosi chake huko Misri kwa ajili ya pre-season kujiandaa kuelekea msimu unaokuja, msimu 2025 2026. Hili ni joto la usajili katika dirisha kubwa la usajili ambalo mengi sana yanaibuka kwa kiasi kikubwa. Yote haya pia yakihusisha hizi timu kubwa Simba pamoja na Young Africans, kwa sababu kila mmoja anataka kumpiga gepu kwa upande wake mwenzake. Kilichofanywa katika utambulisho wa Jonathan Sowah kitakuja kuzimwa vipi na utambulisho wa Zimbwe Junior Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala ni swala la kusubiri. Asante kwa kuendelea kuifuatilia Mtanange TV. Kubwa zaidi tu usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi.